Whozu bwana ameamua kumwonea huruma Zombie, nikimzungumzia basi producer S2kizzy. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima kupitia bwana Snapchat yake. Whozu aliweza kuandika maneno yakimlenga basi moja kwa moja producer S2kizzy ambaye anafanya tukumbuke kwamba S2kizzy bwana anafanya mziki, lakini pia yeye ni producer. Tumeweza kumwona basi akiendelea kufanya kuproduce ngoma nyingi sana. Tumeweza kuona ngoma za WCB, tumeweza kuona ngoma za wasanii kadha wa kadha ambazo basi amekuwa yeye akiziproduce as a producer, lakini pia ameweza kushirikishwa kwenye ngoma kadha wa kadha na wasanii mbalimbali, wasanii kama wakina Country Boy na watu wengine. So Whozu ambaye ni rafiki wa S2kizzy basi akaamua basi kupost kwenye Snapchat yake na kusema kwamba hakuna kitu kinamuuma mwanangu S2kizzy kama kuwa single. S2kizzy Zombie mwanangu anatamani sana mahusiano ya serious sana, ni kwa sababu tu kati ya wale 10 ambao hatuchiti naye ni mmoja wao. Sasa naanzisha kampeni inaitwa nani wa kumfaa S2kizzy. So tunaweza kuona basi Whozu kwamba anatarajia basi kufanya kampeni ambayo basi itamuonyesha basi itamsupport rafiki yake S2kizzy, kutokana tu na S2kizzy basi amekuwa akisalitiwa mara kwa mara, amekuwa akiteseka na mapenzi. Tumeweza kuona basi akiwa na msichana huyu mara baada ya wiki mbili tu mara wameachana, anakuwa tena na mwingine then wanaachana. So Whozu amesema kwamba S2kizzy ni rafiki au ni mtu ambaye amekuwa akiwa na mapenzi ya dhati kabisa, kwa sababu akimpenda mtu anampenda for real, lakini watu ambao wanampenda S2kizzy wanakuwa hawapo real, na ndio maana basi amekuwa akiendelea kutendwa, akiendelea kusalitiwa, akiwa na msichana au akiwa na mahusiano, basi mahusiano yake yanakuwa hayafiki mbali, haya yanakuwa hayachukui muda mrefu, basi anaweza kuachika na vitu kama hivyo. So bwana yeye akaamua basi kuposti design kama vile kumfariji rafiki yake huyu hapa, kwa sababu tu ni rafiki yake ambao ameshibana, lakini pia ameendelea basi kuendelea kuproduce ngoma zake kadha wa kadha. So S2kizzy bwana kwa hiyo kwa wakati hapa bwana wadada, basi changamkieni basi fursa ili msije kusema kwamba hamkuambiwa na Whozu basi ametangaza kumtafutia mrembo S2kizzy. So kwenye kampeni hapo ambayo Whozu anaitarajia basi kuianzisha, basi wakina dada get ready for S2kizzy, kwa sababu sasa hivi yuko single na hayuko kwenye mahusiano yoyote. So kwenye hiyo basi hiyo kampeni ambayo mwanakaka Whozu anataka kuianzisha, basi muwe tayari kuweza kujitokeza na kushiriki ili kuweza basi kumpata wa kumfaa S2kizzy. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian na wakati mwingine.